Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba basi tusome Mwanzo 49 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 na Kumbukumbu la Torati 33 ule mstari wa 6. Huu ni usiku wa kuvunja laana. Huu ni usiku wa kuvunja kila neno baya ulilotamkiwa. Weze na mchawi, weze na adui yako, weze na shangazi yako. Watu wametamka maneno mabaya juu yako. Usiku huu tunaenda kuvunja kila neno baya lilotamkwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Badala yake tunaenda kutamka maneno ya baraka juu yako. Nitasoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Ilikuwa laana ya mzazi kwa mtoto wake. Yakobo alikuwa anamlaani mtoto wake Reuben. Neno la Mungu linasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikizeni Israeli baba yenu. Anaanza laana. Reuben, wewe umzaliwa wangu wa kwanza, wewe nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Anatengua ukuu wake. Mtoto wake wa kwanza ambaye anasema ana nguvu, amechukua uweza, amechukua kibali, lakini sasa anatengua. Anasema kwa sababu umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu huyu mzee Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na mlani mtoto wake. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 33. Nitasoma ule mstari wa 6. Yalikuwa maneno ya mtumishi wa Mungu ambaye yeye anatengua. Musa alitengua laana ya Yakobo kwa mtoto wake. Neno la Mungu linasema, Reuben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Mungu alibariki neno hili. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno hili wakati ninapovunja laana na matamshi mabaya juu ya watoto wako. Na Mungu ukabariki kila neno nitakalowabariki nalo watoto wako. Mungu, tunaanza mwaka mpya, naomba wakaanze na baraka zako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Hapa naongelea kwa habari ya usiku wa leo. Usiku wa leo tumemaliza mwaka. Usiku wa leo tunaanza mwaka mpya. Na katika mwaka mzima umepita katika mabonde na milima, furaha na uchungu, mateso na furaha na raha na kicheko na machozi. Hauwezi kuingia Na hali hiyo hiyo. Lazima yale ambayo yamekutesa ni yang'oe katika maisha yako, ni yang'oe. Naposema kuvunja laana, maana yake nini? Laana ni maneno, laana ni matamshi. Yanaweza kusemwa hata na mzazi wako, yanaweza kutamkwa hata na shangazi yako, yanaweza kutamkwa hata na adui yako, yanaweza kutamkwa hata na wachawi. Wengine wana kodi wachawi watamke maneno mabaya juu yako. Naongea na watu, naongea na watu, naongea na watu, naongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kusema mimi sina adui. Mimba ya tumboni ina adui. Haijamkosea mtu, lakini watu wanalaani tumbo. Barabara iliyonyoka inalaaniwa. Imezidi Bwana, weka matuta. Watu wanasema tunataka matuta. Yamekuwa hayo. Barabara yenye mashimo inalaaniwa. Sembuse wewe na mimi. Unaweza ukasema mimi aka nani atanilaani, lakini kumbuka tunatoka vijijini. Vijijini kuna madhabahu kule za ukoo. Vijijini kuna matambiko ya mababu na mabibi. Vijijini kuna maadui wa ukoo. Wanakaa wanatamka. Na hata yule aliyekuwa Dar es Salaam yule asifanikiwe kabisa. Akipata kazi afukuzwe kama mbwa koko. Naongea na Waafrika wenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimekaa na wataalamu, tukakaa tunataniana, tulikuwa mataifa mbalimbali. Wakasema lakini Watanzania mmezidi, mmezidi ushirikina. Nyinyi sio wachawi, sio kwamba wote wachawi, lakini Watanzania wengi ni washirikina. 80% of Tanzanians. Nikatikisa kichwa nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. 80%. Kama yeye harogi anamtuma mchawi akurogee. Sio mchawi, lakini mshirikina. Unachukua dawa kwa sababu fulani fulani. Kwa hivyo kuna watu wametamkiwa hapa maneno mabaya. Wengine unaweza kutamkiwa hata na mke, hata na mume. Mume mmoja aliroga mke wake kwa sababu alikuwa mzuri sana. Akipita yani aonekane ananuka kama kinyira, sababu asipigiwe hata uluzi. Hapo sasa ana wivu. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Nasema usiku wa leo ni usiku wa kuvunja laana. Usiku wa leo ni kuvunja maneno uliyotamkiwa, maneno mabaya yanayokuzuia usiendelee, kwa sababu maneno yanatokeaga. Kila mtu atakula kwa matunda ya maneno anayosema. Na wale wamejazwa maneno machafu, wakisema yanatamkwa, yanatokea. Msichana mzuri kijijini alimkataa babu mmoja, akataka kumuoa, akasema wewe siwezi kuolewa na wewe kama babu yangu. Sema uzuri wake na uonekane kama makapi, apeperushwe kama makapi yanavyopeperushwa, wanaume wote wamchukie. Mbaya. Mwanamke akukaa miaka 40 hajaolewa, miaka 50 hajaolewa, si mbaya hiyo jamani? Mwisho akasema ndakufa mgumba, kazaa nyumbani, si mbaya hiyo? Pengine uko mahali ulipo, pengine umetamkiwa mambo mabaya, uendelee na kazi kwa sababu labda umetamkiwa maneno mabaya, usifanikiwe. Mtu mwingine alikuja, mchungaji, mimi sijui na mikosi gani, huu ni mwezi wa 3 tu nimefukuzwa kazi, na hii ni kazi yangu ya 4. Kwambia kwanza jichunguze, baadaye uje nikuombee. Pengine jeuri kazini, pengine mvivu kazini, pengine unachelewa kazini, pengine hujali mabosi, lakini kama hiyo sio, basi njoo nikuombee.
Akaja nikamwombea. Bwana apewe sifa. Yuko kazini mpaka leo mwaka wa 3. Haleluya. Yakobo alikasirika kwa ajili ya mtoto wake Ruben. Yakobo alikasirika kwa sababu Ruben alitembea, alienda kalala na mke wa Yakobo mdogo. Unajua Yakobo alikuwa ameoa mtu na mdogo wake. Nakumbuka Lea na nani? Na Rachel, si ndio? Rachel alipokaa kuzaa akasema chukua mjakazi wangu, chukua mjakazi wangu. Kila mtu akatoa mjakazi, mjakazi. Basi mwisho visichana navyo vikaolewa na mzee. Ruben akampenda mama mdogo akalala naye. Baba yake akasikia akakasirika. Akamlaani, akamtamkia maneno mabaya. Ruben, japo wewe mzaliwa wangu wa kwanza. Ruben, japo wewe una nguvu na uwezo. Ruben, japo wewe ninakupenda, lakini sababu uliruka ukapanda kitanda cha mama mdogo ukalala naye, na kulaani. Nakwambia kufa lazima utakufa. Utakuwa mdogo kuliko ndugu zako, hata kama wewe ni mkubwa utadharauliwa. Akasema kama maneno ya mzazi, na kweli akatokea. Ruben anaenda mbele, hakuna maendeleo, yani kila sani maki nyuma, yani kuna roho ya utelezi. Hawezi kwenda mbele, akienda anateleza anarudishwa nyuma, akienda anateleza anarudishwa. Alilaaniwa na baba yake. Musa akaona, Musa akasema haiwezekani, mimi mtumishi wa Mungu nitatengua, nitatengua kila maneno alionenewa Ruben. Kasema Ruben, na kuishi utaishi, lakini watu wako watakuwa wachache. Akapunguza makali ya ile laana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Musa wa kizazi hiki ni mimi. Leo nataka kutengua kila neno baya walilokutamkia liwe halina nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Walisema watoto wako wataolewa, mimi natengua kwa jina la Yesu. Watoto wako wataolewa kwa jina la Yesu. Walisema utaishi, utaugua ugua mpaka ufe. Mimi leo kama Musa wa kizazi hiki ninatengua maneno yao. Wewe utakufa, wewe utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Naongea na wewe waliokulaani ya kwamba huyu atadumu kazini, atapata kazi, atafanya mwezi mmoja miwili, aonje raha ya mshahara, baadaye anafukuzwa. Mimi natengua leo maneno yao na kutamkia baraka ya kwamba hakika utapata kazi, na hakika utaendelea na kazi, na hakika utastaafu ukiwa mzee. Wamekutamkia hutazaa, na wengine wanasema ukoo wao hawa wazaage, hawa ni matasa. Usioe ukoo huu, ukoo huu wana balaa, ukoo huu wana mikosi. Leo mimi kwa damu ya Yesu ninakusafisha. Leo kwa damu ya Yesu ninaondoa mikosi na balaa. Leo kwa damu ya Yesu ninaondoa kila nuksi. Leo kwa damu ya Yesu ninaondoa kila uchawi. Kila manuizi walionuiza juu yako hayana nguvu tena. Leo kuisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Huu ni mwaka wa ongezeko. Huu ni mwaka wa mafanikio. Tumesema kama ni mwaka wa mafanikio, lazima uende ukang'are kwa jina la Yesu. Lazima uende ukapokee baraka kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wako wa ongezeko.
Pesa ulizokuwa unapata, kama ulipata milioni 10, kwa tamko langu unaenda kupata milioni 40 kwa jina la Yesu. Unaenda kupata ongezeko la mtaji kwa jina la Yesu. Kwa milioni 10 utapata mtaji wa milioni 20 kwa jina la Yesu. Utapata mtaji wa milioni 50 kwa jina la Yesu. Utapata mtaji wa milioni 100 kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa ongezeko. Waliongezeka wana wa Israeli, na walipoongezeka walikuwa wengi mno. Na wewe utaongezeka, mali zako zitakuwa nyingi mno, mashamba yako yataongezeka, mifugo yako itaongezeka, utajiri wako utakuwa mwingi mno kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwaka huu ni mwaka wako. Mimi naenda kuamuru baraka, naenda kuamuru maendeleo, naamuru majumba uyajenge kama njugu, naamuru ununue magari yajae mengi kama boksi za biskuti. Haleluya. Anasema wakawa wengi mno huku mpaka wakajaa wao wana wa Israeli peke yao. Naona mtaa ukijaa majumba ya wana Mlima wa Moto tupu kwa jina la Yesu. Magorofa, mabangalu, majumba ya kawaida ya kupangisha, ya kukaa watu wenyewe, yani ili mradi katika jina la Yesu. Pokea majumba kwa jina la Yesu. Ongezeka kwa magari kwa jina la Yesu. Mwaka wa ongezeko. Naamuru ongezeko juu ya biashara yako. Biashara yako ikaongezeke maradufu kwa jina la Yesu. Naamuru vyeo kazini, vyeo kazini vikushukie kama mvua ya mawe kwa jina la Yesu. Naamuru fursa, fursa za safari, fursa za mitaji, fursa za wawekezaji waje kwako, fursa za kujenga, fursa za kupata maviwanja, fursa zikujie katika jina la Yesu. Pokea. Naamuru safari za Ulaya, naamuru safari za Marekani, naamuru safari za China, naamuru safari za Dubai, naamuru safari za mikoani zikushukia kama mvua ya mawe. Safari zenye pesa pokea kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke mwaka huu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama walipunguza mshahara wako, ninawaamuru sasa mabosi zako, ongeza mshahara kwa huyu kwa jina la Yesu. Kama walificha barua zako za promotion ili upate vyeo, naamuru sasa jeshi la malaika tunalolitumikia, linalotutumikia sisi watumishi wa Mungu, wateule, watoto wacha Mungu. Naamuru jeshi la malaika liende kila ofisi, fichua barua hizi, zipeleke mezani pa bosi katika jina la Yesu. Pokea cheo. Kama mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka wako wa magonjwa magonjwa, wa huzuni huzuni, wa shida shida, mwaka huu naamuru furaha kuongezeka kwa jina la Yesu. Amani tele pokea kwa jina la Yesu. Mafanikio tele pokea kwa jina la Yesu. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa kuchukiwa, ulikuwa unadharauliwa, ulikuwa unasengenywa, watu walikuwa wanakucheka, wanakung'ong'a.
Ile ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka huu naamuru baraka zishuke juu yako kwa jina la Yesu. Heshima iongezeke juu yako kwa jina la Yesu. Mafanikio yashuke juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kanisa tuko pamoja. Naendelea kunipenda. Naamuru ghala yako, ghala. Naamuru ghala yako, naamuru akaunti yako ya pesa. Ninaamuru akaunti yako iongezeke. Pesa zionekane nyingi katika jina la Yesu. Kulikuwaga na malaki laki, kuwe na mamilioni milioni kwa jina la Yesu. Kulikuwa na mamilioni milioni, kuwe na milioni mia moja mia moja kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Ningekuwa wewe ningekuwa na furahi. Ay, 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 ay. Mwende mkalime kwa jina la Yesu. Mwende mkafanye kazi kwa jina la Yesu. Mwende mkapokee miujiza kwa jina la Yesu. Mwende mkang'are kwa jina la Yesu. Majina yenu yawe sukari kwa mabosi wenu. Majina yenu yawe chumvi kwa mabosi wenu. Katika jina la Yesu pokea kibali. Kibali chako kiongezeke kwa jina la Yesu. Upendeleo wako uongezeke kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila uchawi waliokutupia. Ninang'oa kila ndumba waliokutupia. Katika jina la Yesu uko huru. Katika jina la Yesu uko huru. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua, namjua.
Ninamjua aliye mwamba,
Oh, oh,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
katika shida namjua aliye mwamba,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
katika raha namjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
mwamba, katika afya namjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
mwamba.